Msifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, jina langu ni Daniel Anthony Ngwentu na kukaribisha tena tunapoanza msimu wa Kwaresma. Mungu atuongoze basi tuishi na kutenda yale yaliyo mema, na si tu katika Kwaresma, hata tutapomaliza Kwaresma tufufuke na Yesu Kristo, tuendelee kuyatenda yale yaliyo mema. Hiki ni kipindi chako pendwa kabisa cha Wito Wangu, na kukaribisha siku ya leo. Niko naye Sister Regina James Mndeme ambaye yeye ni sister wa shirika la dada wadogo wa Mtakatifu Francisco. Wanapenda kujiita wenyewe Little Sisters. Sasa wewe unayetuuliza zaidi kuhusiana na udogo wao, mimi sitaki kuzungumza mengi sana kwa sababu yeye atatujuza mengi zaidi. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana katika kipindi chetu cha Wito Wangu, na wengi ambao wanafuatilia wanatamani kuyasikia mengi mazuri sana toka kwako.
Asante sana.
Na kabla tujaanza kipindi chetu, ni kukaribisha tufungulie kipindi kwa sala. Karibu sana.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba Mungu Mwenyezi, tunakukaribisha katika majadiliano yetu haya. Tunakuomba mtume Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi ili hili tunaloliongelea likawe na chachu katika kanisa lako, katika watu wako, ili watu wengi waweze kuguswa na wito wa utawa na wajiunge nasi katika kuendelea kumtumikia Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Sister, mimi nisiende mbali sana, lakini watazamaji wetu pengine leo wamekutana pia na sister wa aina nyingine. Na mimi ni furaha yangu pale ambapo tunaendelea kuieneza hii neema ya kuitafuta miito, kuwafahamisha na kuwajuza zaidi kuhusiana na sehemu ambazo wanatamani kuipeleka miito yao. Na leo nipo hapa katika kitalu cha dada wadogo wa Mtakatifu Francisco. Yeye alikuwa tajiri wa viumbe, alikuwa tajiri wa kuzungumza na kila mmoja, lakini pia alikuwa maskini na mdogo kuliko wote kwa kila yote. Ndiye Francisco wa Asizi. Nafikiri ni yeye, si mwingine.
Ndio.
Basi nianzie hapo kidogo tunapozungumzia dada wadogo wa Mtakatifu Francisco. Mimi nimezoea hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam tukiwatamka dada wadogo wa Mtakatifu Francisco, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Sasa leo nakutana tena na dada wadogo, inanichanganya, sielewi ni nani hawa? Hebu nieleze kidogo nijue, dada wadogo wa Mtakatifu Francisco ni wakina nani ambao ndilo shirika lako?
Okay. Dada wadogo wa Mtakatifu Francisco, ambao wengi wanatuita Little Sisters. Sisi ni masista ambao ni Diocesan Missionaries, ina maana tunafanya majimbo mbalimbali.
Mbalimbali, umisionari mnaofanya, ndio.
Ehe, ndio. Na shirika letu kwanza kabisa limeanzishwa mwaka 1923 Uganda, Kampala, Zambia.
Ndio. Ndio.
Ni labda nirudi nyuma kidogo.
Ehe.
Shirika letu limeanzishwa na sister aliyekuwa anaitwa Sister Mary Kevin Kene, ambaye Sister Mary Kevin Kene yeye alikuwa ni sister wa shirika linaloitwa Franciscan Sisters of Mary's Abbey huko London.
Ndio.
Yeye ni Mwingereza. Sasa kule katika shirika lake hilo kule London walifika mwaka 1902 walitakiwa kuja kufanya utume Afrika pamoja na mapadri wa Mill Hill Fathers.
Ndio. Ndio. Melinoni sio wanajiita au ni hao? Mary Hill.
Mill Hill Fathers, yes, yeah, hao. Sasa masista wetu wanafanya kazi nao tangu kule, kwa hiyo wakachaguliwa, kwa maana mapadri waliokuwa wanafanya kazi huku Afrika hasa Uganda waliona kwamba kuna majukumu mengine ambayo yangehitaji masista yani waweze kuyafanya, kwa sababu wao wanakuwa na kazi nyingine ngumu zaidi wa kuweza kufikia hawa. Kwa mfano kazi za kuwafundisha semina wakina mama, kazi za kuingia ndani katika familia kuwafundisha watu kuhusu katekism na hivyo. Kwa hiyo ikabidi sasa wateuliwe masista ambao walikuwa masista sita watoke Uingereza, watoke London waje Afrika ambapo ni Uganda kwa ajili ya kufanya utume huo wa kuhudumia watu, kueneza Injili. Na kati ya masista wale waliokuwa wametumwa, mojawapo ni Sister Kevin. Walitoka kule mwaka 1902 na walifika Desemba na walifika huku 1903 Uganda Januari, na wakaanza kazi. Katika utume alivyokuwa wanafanya, Sister Mary Kevin ambaye ndio huyu wa shirika hilo la St. Francis of St. Mary's Abbey,
Ndio.
kuna wasichana wakawa wanapendezwa na masista jinsi walivyokuwa wanafanya kazi, wanajitoa, wanawafundisha wakina mama namna ya kutekea familia zao, kulea watoto na mambo kama hayo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wale wasichana wakawa wanaguswa kwamba na wao wangependa kuwa kama wale masista. Lakini sasa kwa utaratibu wa lile shirika lao, wao walikuwa hawajafikia kuanza kuchukua miito kutoka Afrika.
Mm.
Na sista kwa sababu alikuwa anaona nia ya wale mabinti, akaamua kuwaza zaidi kwamba aanzishe shirika ambalo wale mabinti wataweza kumtumikia Mungu kama masista wakiwa kwenye shirika kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo akawa ameomba ruhusa kwenye shirika lake na akaruhusiwa na akaanzisha shirika letu mwaka 1923 kule Zambia, Kampala, jimbo la Kampala, ambapo alipokea mabinti wa mwanzoni kabisa ambao walianza safari ya maisha haya ya utawa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo shirika liliendelea na kukua mpaka wakawa masista wengi walioweza kwenda kwenye majimbo tofauti tofauti. Lakini wakati huo huo masista wote, sista anavyoendelea kuwalea wale wasichana, wakifikia hatua sasa ya kuweka nadhiri, wameweka nadhiri, daima alikuwa anawatuma kufanya utume kule ambapo wale masista wa shirika lake wapo, kwa maana wanaendelea kupata yale malezi zaidi.
Ndio.
Wao ni, kwa maana tuseme wao bado ni wachanga katika maisha. Kwa hiyo wanapoenda kufanya utume mule ambapo mama zao wapo, wanaendelea kupata experience na namna ya kujiimarisha zaidi. Kwa hiyo shirika likakua Uganda, likafika mahali likaingia Kenya, na ikafika sasa mahali Tanzania likaingia, lakini Tanzania liingia kwenye miaka ya 80 na 85 hapo na kitu kama hicho.
Mm.
Ehe, ndio liliingia Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo lilivyoingia Tanzania, masista walifikia kwenye jimbo la Same, ambapo Baba Lebulu ambaye ni askofu aliyekuwa askofu wa jimbo la Same, Askofu Josephat Lebulu, ndiye aliyekuwa ameomba masista hawa wadada wadogo Mtakatifu Francisco kwa ajili ya kuja kufanya utume jimboni Same.
Ndio.
Kwa hiyo walifikia pale jimboni wakaanza kufanya utume katika parokia mbalimbali pamoja na seminari ya jimbo. Na hapo ndipo na sisi, maana hicho kipindi bado sisi ni watoto wadogo.
Ndio.
Kwa hiyo ndo na sisi tukaanza kuwaona, lakini pia kwa sababu kulikuwa na sister wa miito ambaye alikuwa anaenda maparokia mbalimbali, anaenda kwenye mashule kuzungumzia habari ya wito. Kwa hiyo ndipo nilipowaona masista hawa na mwisho wa siku nikawa nimependezwa nao na mimi nikajiunga nao.
Mhm.
Kwa sababu mimi kwenye ukoo wangu wako masista wengi tu, lakini
Ndio. Kama wangapi?
wapo
20.
kwa upande wa baba wanakuwa wanaweza wakafika 10 na kwa upande wa mama nao wapo pia kuanzia 7 hivi, na mapade wapo masista na mapade.
Mm. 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 Mapade.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo kungekuwa na uwezekano wa kuamua kwenda mashirika ya kina shangazi wa masista, shangazi zangu masista, ni kwenda shirika lao, lakini sasa nikawa nimevutwa tena na kionjo kipya cha Little Sisters of St.
Mm. Mm.
Francis. Kwa hiyo nikajikuta najiunga na shirika la Little Sisters.
Nini kilichokuvuta sasa hivi badala ya kuanza kuunganika na ndugu zako ukaamua ujitenge?
Oh, kwa kweli Mimi nilikuwa napenda Little Sisters sana. Yaani ujue ukiwa mtoto mdogo huwa unakuta kitu kinachokuvutia kuwa sister ni kitu ambacho ni kidogo sana. Au unaweza ukakuta kwamba hicho kitu ni kidogo katika maisha, hata sio kikubwa sana, lakini ndio kilichokugusa. Kwa kweli binafsi mimi nilikuwa napendezwa sana Little Sisters, walikuwa very smart. Actually very smart. Mimi ndicho nilichokipendea.
Kama ninavyokuona wewe sasa.
Pengine hivyo Ya, walikuwa smart na walikuwa ndio wanaotufundisha mafundisho ya komunyo ya kwanza pale dini, tuseme pale kanisani katika parokia yangu, wale ndio walikuwa wanatufundisha fundisha mambo ya kanisani.
Ndio.
Na walikuwa smart, wana upendo. Alafu sasa nakumbuka wakati nikiwa labda kama kwenye darasa la 5 hivi, sister alikuja shuleni kwetu na sister mwingine mzungu. Lakini wale masista walikuwa wanaongea Kiingereza tu pale, wale masista, maana sasa yule mzungu kawaida ndio lugha yake. Sasa anaongea na yule sister mwingine pale kizungu. Sasa tukiwa pale watoto wadogo tukaambiana, kumbe ukiwa sister utaongea Kiingereza. Sasa kuanzia pale tukasema kumbe ukiwa sister utakuwa, mimi lazima tu niwe sister ili niongee Kiingereza kabisa.
Kiingereza.
Basi kwa kweli niseme kwamba na marafiki zangu pale tulivutiwa kweli kweli tukiwa katika utoto wetu. Tukaendelea tulipofika darasa sema wakati tupo sasa wadogo pale, kuna mmoja wetu ambaye alikuwa ni mtoto ambaye aliadaptiwa kwenye familia ya masista, kwenye familia yao. Kwa hiyo kila tukifunga shule alikuwa anaenda konventini kule kwa masista kule, wa masista walipomtoa akamleta katika ile familia. Kwa hiyo akienda kule akija anatueleza jinsi wakiwa kule na masista, alafu anatuambia Jumapili au kukiwa na sherehe tunawekewa muziki watoto tunacheza. Sasa na mimi ninavyopenda muziki sasa. Kasema mimi si mwimbaji, napenda kuimba sana, vitu vya kuimba imba nini.
Ukawa unatamani kwenda huko.
Akasema kumbe kwa masista kutakuwa na kuimba na kucheza. Kwa hiyo nazidi kuvutiwa pale. Lakini tulipofika la saba sasa, wale wenzangu wale wengine wakaanza kuapply mashirika kwamba wanataka kujiua, kwamba waende kujiunga. Sasa na mimi nikaenda kumwambia baba yangu kwamba na mimi najiandikisha kwenye shirika. Ila kwa baba yangu kwa kweli haikuwa rahisi kwa wakati huo, kwa sababu aliniambia sasa shirika, darasa la saba unaenda shirika, hujajua hata shirika ni nini. Na sijakupa haki zako za msingi, huwezi kutoka kwangu kama hujapata haki zako za msingi ambazo ni elimu. Kwa hiyo mpaka ukisoma ukimaliza elimu yote ya sekondari, hapo ukiniambia unaenda mwanangu, hapo tutakuwa tunaendana.
Takuruhusu.
Lakini darasa la saba mtoto mdogo sana, shirika bado. Kwa hiyo soma kwanza. Kwa hiyo kuanzia pale sasa nikakaa tu kama tukaachia tu hapo, sikuongea tena. Wenzangu wengine walienda kwa kweli wakaanza kule maisha. Mimi nikaendelea nikaanza form 1. Lakini sasa hapo tena habari ya usista kama haikuwa haipo tena. Kama haipo. Nikaanza form 1, form 2. Kwa kweli hata sidhani kama nilikuwahi kuzungumzia tena habari ya usista hapo.
Ukaacha kabisa kuzungumzia.
Nafikiri sikuwahi kuzungumzia kabisa ninavyokumbuka. Form 1, form 2, form 3. Form 3 hapo mwishoni mwishoni akaja sister sasa, little sister. Akaja pale shuleni kwetu. Akaanza sasa kutueleza tena habari ya shirika lake, shirika ambalo la Little Sisters. Sasa alivyoanza tena pale, nikaanza tena upya. Nikarudi kule kule sasa. Nikaanza sasa kurudi kule kwenye, yani kurudi kule kwenye kupata ule moto tena wa mwanzo. Basi kwa hiyo mimi nikaendelea kuwasiliana na sister. Sister aliongea tu pale akaondoka, lakini akawa tunawasiliana kwenye barua. Kwa sababu kipindi hicho ni barua, hakukuwa na hizi cell phone.
Miaka gani ilikuwa?
Miaka ya 99.
99 huko. Form 4 ndo huko form 3, form 4.
Na 9. Form 3.
Form 3.
99, Yes.
Nikurudishe nyuma kidogo. Wakati tunazungumzia hawa dada wadogo Little Sisters ambao wametoka na historia nzuri sana tangu walipoanza huko London mpaka wamefika Uganda, wakaingia Kenya, wameingia Tanzania.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Labda mimi nitake kujua tu tofauti yao ni nini hasa.
Na hawa dada wadogo tunaozungumzia ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tofauti ni ipi? Au wote ni wa aina moja, mmeamua kutofautishana mavazi?
Hapana, kuna utofauti. Haya ni mashirika mawili tofauti. Ingawa sitazungumzia sana kwa wenzetu wa jimbo la Dar es Salaam kwa sababu wao wanajua mapana sana shirika lao, ila tu tuseme kwa upande wa shirika letu sisi, kadiri ya historia tu, yale mapokeo tunayopokea ni kwamba kipindi fulani ya Askofu Rugambwa akiwa kwenye utume Uganda aliwahi kuonana na dada wadogo Little Sisters St.
Ndio.
Francis na akapenda kazi wanazozifanya na utume wao. Kwa hiyo akapenda kwamba kama inawezekana apate masista waje kufanya utume katika jimbo la Dar es Salaam. Lakini kwa kipindi hicho shirika bado lilikuwa halina members, halina watu wengi, wanachama wengi. Kwa hiyo kutuma masista kwenda nchi nyingine ilikuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo mama mkuu aka wamemwambia kwamba kutokana na kwamba watu bado tuko wachache, kwa sasa hivi ni ngumu, haiwezekani kutoa masista. Na kwa sababu askofu alikuwa amependa dada wadogo wa Mtakatifu Francisco, akasema kwamba ataanzisha shirika lake la dada wadogo wa Mtakatifu Francisco ambao watakuwa wanafanya utume katika jimbo lake.
Jimbo lake.
Haya ni mapokeo ambayo tumeyapokea kutoka kwa mama zetu.
Hao. Na katika mapokeo hayo hakuna labda pengine dada wadogo wa Uganda pengine walikuja kushibisha chochote, au askofu alienda kuanzisha tu mwenyewe kwa miongozo yake? Kardinali Rugambwa alienda tu kuanzisha mwenyewe kwa miongozo yake au ilikuwaje? Yani mpaka sasa likaanza shirika la dada wadogo hapa Dar es Salaam, lakini je, misingi ilikuwa ni ipi? Au pengine hilo linaweza likawa sio la upande wako zaidi.
Hilo kwa kweli litakuwa sio la upande wangu, hilo ni la kiongozi zaidi.
Tuwatafute labda dada wadogo watuambie.
Yes, labda dada wadogo na wale wenyewe walio mwanzoni mwanzoni wanaweza wakajua, lakini hiyo kidogo kwangu naweza nisiwe na jibu la moja kwa moja.
Sawa. Hebu niruhusu nijaribu basi hata wanasema nini? Kuotea.
Okay.
Nijaribu kuotea.
Sawa. Ndio.
Leo inabidi nicheze mchezo kidogo wa kujaribu kuotea kwamba nikikuona hivi naweza nikasema sister wangu nazungumzia mwaka gani kuzaliwa kwako.
Sawa. Oh.
Unaruhusu niotee?
Nakuruhusu wote, ruhusu tu.
Naruhusu. Nikifuatia
Ukipatia utakuwa una akili sana.
najua hujaniambia. Pengine watazamaji watasema umeniambia, lakini najua hujaniambia. Kwa hiyo hebu niruhusu niotee.
Sijakwambia Nakuruhusu wote.
79.
Hapana, hujapata.
Hapana. Sijapata. Niko mbali sana.
Hujapatia. Hujapatia kwa kweli.
Nipo mbali sana. Mbali mno.
Ndio.
Yaani
Sio mbali mno lakini bado hujapata.
bado. Kwa hiyo nishuke nipande.
Sasa sijui kupanda ndio kupi. Kupanda sijui ni kwenda upo.
Kupanda naelekea 80, kushuka naelekea 78.
Labda sasa upande.
Nipande.
Yes.
Basi kama nikipanda 82. Bado.
Hapo umepatia.
Aha. Walau nilikuwa sitaki kupata tena trial ya tatu afu nikose.
Hapo ungekosa ya kwanza na ya pili na ya tatu, basi tungeachia tu hapo.
Kwa hapo nimepatia.
Hapo umepatia.
Basi ile la kwanza nafuta. 1982. Tarehe ngapi mwezi gani ambapo tarehe 8
Yes, exactly. 8 8. Na tarehe 8 mwezi wa 8.
mwezi wa 8, sikukuu ya 8, sikukuu ya wakulima.
Sikukuu yangu hiyo. Yaani hiyo siku ikifika mnakuwa mnanisherehekea mimi birthday yangu. Yaani watu wote mnaambia jamani, taifa limesema leo pumzikeni maana Regina akazaliwa.
Kazaliwa. Hebu niambie sasa tarehe 8 ya mwezi wa 8 1982.
Unaona eh? Ndio.
Nani ambaye alikuwa shambani hapa? Mama? Mama tunajua alikuwa leba. Baba, taarifa hii alipokea akiwa wapi?
Baba taarifa hii alipokea akiwa Mwananyamala, Dar es Salaam.
Oh.
Kwa sababu ndipo mji wetu ulipo mpaka sasa. Mji wetu uko Dar es Salaam hapo Mwananyamala.
Na baba na mama mpaka sasa wapo.
Baba na mama sasa hivi wameshafariki, wote wamefariki.
Oh, pole sana.
Mama alifariki 2007 na baba 2013.
Ndio.
Ehe. Sasa yes.
Lakini ni kipi ambacho pengine unakumbuka katika malezi yao, hasa tunapozungumzia kuzaliwa kwako? Hebu tupitishe hapo tuone namna ambavyo wao waliwajibika zaidi katika kukulea.
Kwa kweli mimi ninachojua, ninachokikumbuka kikubwa ni kwamba wamenipenda sana.
Ndio.
Yaani Upendo wa hali ya juu kwa mama yangu sana, alafu na baba yangu sana, kwa sababu kwanza mimi ni mtoto wa mwisho.
Oh, kati ya watoto wangapi?
Kwa kati ya watoto tuko 9.
Kwanza unajisikiaje ni kati ya 9 ni wewe ndio chamadeko wanasema?
Najisikia raha sana. Najisikia raha sana kwa sababu yani akija kaka anabeba beba asema kadogo ketu, akija dada kadogo ketu, kadogo ketu. Kwa hiyo yani kwa kweli kuwa mtoto wa mwisho ni raha, kwa sababu unapendwa na kila mtu. Yani unakuwa wa kila mtu, wanakupenda, baba anakupenda, mama anakupenda, dada na kaka. Na kama nilivyokuwa nakwambia huyu ambaye ameniachia ziwa, tumeachana miaka kama 11 hivi hapo.
I see.
Ehe. Kwa hiyo mimi ni kama kanyongeza fulani. Kwa hiyo kila mmoja sasa katoto ketu, katoto kamezaliwa, ehe. Kwa hiyo ni sehemu nzuri, ni nafasi nzuri. Ukibahatika kuwa wa mwisho kwa kweli unamshukuru Mungu. Ni nafasi nzuri ambayo mtu huiombi, lakini
Hebu tuambie kidogo namna ambavyo kuzaliwa kwako kulikuwa mpaka hata baba na mama akaona wakupe jina Regina. Regina ni jina ambalo lina thamani kubwa sana ndani ya kanisa. Tukilisikia Regina huwa tunafurahia sana.
Malkia, Malkia, Queen.
Malkia amezaliwa, queen, eh?
Aha.
Kwa hebu tuambie, Regina huyu ndio yule yule ambao tunasikia Regina Coeli, kwamba mbingu zikafunguka kwa ajili ya malkia huyu, au ilikuwaje kuzaliwa kwako?
Okay, kwa kweli jina Regina kwa kweli kabisa ni jina la bibi yangu. Bibi yangu alikuwa anaitwa Regina, bibi wa upande wa baba. Kwa hiyo mimi nilipozaliwa, baba akaona nipewe jina la mama yake.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo nikapewa jina la Regina.
Ukapewa jina la Regina.
Ehe, ambaye na mama yake naye alipewa jina la Queen of Heaven ambaye ni Bikira Maria.
Malkia wa mbingu.
Yes.
Ndio ilikuwa hivyo.
Ndio ilikuwa hivyo tu kwamba mimi jina Regina ni jina la bibi yangu.
Oho.
Ambapo mule kwa bibi yangu napo kuna shangazi yangu ambaye ni sister. Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa namtania, namwambia mwanangu, maana mimi nimepewa jina la mama yake.
Kipindi hicho tunaona wazazi wengi sana huwa walikuwa ni watu ambao wakijifungua kidogo hospitali ziko mbali, changamoto za kufika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe ni mzaliwa wa 9 katika familia na wenzio wametangulia kuzaliwa.
Ndio. Ndio.
Hebu tushirikishe kidogo, changamoto hii kwako ilikuwaje? Au na wewe ulipata huduma nzuri tu kama siku hizi tunavyofurahi kwamba watoto tunazaliwa zetu hospitali, tunalia, wazazi wanaletewa mikononi, wanabembeleza watoto wao, jamani amelia, wanasema mtoto yuko hai, tunashukuru Mungu.
Kwa jinsi nilivyosikia, maana mimi sikuwepo wakati huo, sikuwa sijazaliwa, lakini nilivyosikia ni kwamba wakati mama amepata uchungu wakati sasa wanampeleka hospitalini kwenye gari sasa.
Ndio,
Ule uchungu ulimpata kwenye gari, kwa hiyo akajifungua. Kwa hiyo ikawa tu ni swala sasa la kuendelea na safari kufikisha pale hospitalini ili daktari aendelee na process zingine.
Aha, ndivyo ambavyo ilikuwa.
Yes. Ndivyo ambavyo taarifa nilizipata.
Tutoke hapo, toka hapo unakuwa kama mtoto ndani ya familia, mtoto wa mwisho, na wazazi wanachukua jukumu sasa la kukulea.
Ndio. Ndio.
Ulituambia baba akakataa katu katu kwamba darasa la 7 hili hauwezi ukaenda kujiunga na shirika. Form 3 ukaenda, mambo yakaenda, ukasikia tena sauti narudi, na unatamani kujiunga baada ya kuwasikia masista hawa wa Little Sisters wanakuja na kuwaambia habari njema ya kujiunga na shirika. Hebu tutokee hapo, ilikuwaje sasa wewe kujiunga na shirika? Mchakato ulikuwaje? Ulifanikiwa?
Kwa kweli kwenye upande wa kujiunga na shirika kwangu, kwanza kabisa wazazi wangu ni watu wa imani sana, imani Katoliki wameishika vizuri sana. Kwa hiyo katika malezi ambao tumelelewa pale nyumbani, tuseme niliolelewa malezi yangu, nimelelewa katika malezi ya kuwa karibu na kanisani sana. Na nakumbuka mimi nikiwa darasa la 3, mama aliniunganisha na kwaya ya wazee. Pengine aliona kwamba napenda kuimba, kwa hiyo akaniunganisha na kwaya, sio kwaya ya vijana, Kwaya ya wazee wale wa bibi wa babu.
Kwaya wazee.
Kwa hiyo nikajiunga na kwaya, mtoto mdogo kabisa, hata sauti sijui nilikuwa natakiwa niimbe ya ngapi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa na ile ya kwenda mazoezi ya kwaya, naenda kuna bibi moja pale jirani naye alikuwa anaimba kwaya. Kwa hiyo tukawa tunaenda naye, tunarudi naye. Kwa hiyo yale mazingira ya kuwa karibu na kanisani nilikuwa nayo. Alafu kuna kipindi chetu kulikuwa hakuna vipapa, lakini tulikuwepo kama watoto tunaoenda kanisani kwa ajili ya kufundishwa kucheza. Kwa mfano kucheza kanisani ile mnapeleka vipaji, hivyo tulikuwa tunaenda kucheza.
Ndio. Mm. Mm.
Na kwa upande sasa, ukija kwa upande wa wazazi, wao niseme kwamba wako rooted sana kwenye imani Katoliki.
Mm. Wametengeneza mizizi ya imani Katoliki.
Kwenye imani Katoliki.
Mm.
Na hii ni kwa sababu kwanza nikirudi nyuma kidogo, babu yangu ambaye anaitwa Ignace Shengena ndiye muasisi wa imani Katoliki katika jimbo la Same.
Mm. Mm. Jimbo la Same.
Katika jimbo la Same, Kilimanjaro.
Ina maana Same ilikuwa ina maana Same ilikuwa hakuna Ukatoliki kipindi hicho.
Hakuna Ukatoliki kabisa, ulikuwepo haupo.
Mwaka gani hiyo unazungumzia?
Mwaka 1919.
Ndio.
Ya, tuseme babu yangu alipelekwa mateka.
Mm.
Hizo zamani za mwaka 1890 na hapo nafikiri 1800 na kitu.
Mm. Mm.
Kulikuwa kunakuwa na vita kama vya makabila.
Vya makabila
Sasa kule kijijini milima ya Upare, sehemu inayoitwa Kilomeni ambayo sasa ndio parokia mama ya jimbo Katoliki la Same, walikuwa wanakuja Wamasai kupiga watu na kunyang'anya ng'ombe na kuondoka na kuua.
Ndio. Mhm.
Walikuwa actually wanawaua watu, wanaiba ng'ombe, wanaondoka. Lakini pia kuna kundi lingine la Wataita kutoka Kenya, walikuwa nao wanakuja. Sasa wao walikuwa wanaiba, wanachukua na watu, wanachukua watu wanapeleka, hasa watu wenye watoto ambao sio wa umri mkubwa sana, maana wanawapeleka Kenya, wakifikisha kule wanawauzia Waarabu. Waarabu wanaochukua wale kama watumwa sasa, wanaondoka nao au na wenyewe wanawauza sasa kwa wenzao.
Ndio. Watumwa wanaondoka nao. Mm.
Kwa hiyo sasa, kwa historia sasa, siku hiyo au Wataita walivyokuja sasa, na kwa kawaida wakija wale kuna nani zao ishara wanapeana wale wanakijiji ambao hawakuwa wengi sana kipindi hicho, sio watu wengi wanaishi kwenye hivyo vijiji, maana ni milimani.
Mm. Ndio.
Wakishapeana zile ishara wanakimbia kujificha kwenye vichaka na mapango, kwa sababu ukijificha ndani ndani wanakufuata.
Mm.
Sasa wale nao Wataita wanaongea lugha ambayo ni sawa na Kipare. Yaani mimi wewe Mtaita ukikaa pale na mimi Mpare nikikaa, tukiongea tunaelewana kabisa, lakini wewe ni Mkenya, mimi ni Mtanzania. Sasa wale walikuwa wana tabia, wakija wanapiga kelele, wanasema nimekuona. Sasa ukiwa umejificha, sasa ukaogopa kwamba umeonekana, ukajitoa, wao sasa ndio wanakukamata. Sasa huyu Shengena sasa ambaye ndio babu sasa, hiyo miaka ya 1890 na ngapi hapo au 1800 na ngapi hapo, ehe.
Mhm. Ndio.
Sasa alikuwa ni katoto kadogo, nadhani hata miaka 10 hafikishi. Sasa katika kujificha sasa, alivyosikia wanasema nimekuona, akaanza kulia
Ambao walikuwa wanasema kwa lugha ya Kipare, ya Kitaita.
kwa lugha ya Kitaita, lakini kwetu sisi tunakiita Kipare, lakini kwao kinaitwa Kitaita.
Kipare, Kitaita ambao ilikuwa inasema inatamkwaje hiyo? Na wewe umesahau.
Nakuvona, nakuvona, nimekuona.
Nakuvona. Mhm.
Sasa yule mtoto akaanza kulia. Maana sasa kwenye kukimbia kujificha, kila mtu anajificha anapojua kwamba hataonekana. Kwa hiyo wala hujui baba yako amejificha wapi, wala kaka wala mjomba kajificha wapi.
Itaonekana. Mm.
Kwa hiyo akaanza kulia pale alipo kwamba ameonekana. Alivyoanza kulia wakampata sasa, wakambeba. Sema na watoto wengi wengi, sio yeye peke yake. Kwa kweli wengi na vijiji vya jirani vya huko Kilomeni, huko vijiji vingine vinaitwa Kisangara Juu, huko walikuwa wanabebwa. Kwa hiyo akapelekwa mateka Taita. Taita alipofika kule akauzwa kwa Waarabu. Waarabu alivyomnunua Uzwa tena kwa wamisionari ambao walikuwa kwenye mission ya Bura, kama sasa watumishi wa kule kwenye mission. Sasa walinunuliwa kadhaa, sio yeye peke yake na wenzake wengine wengine ambao walibahatika kununuliwa na mission pale. Basi wakaendelea kutumikia pale mission, lakini yule kijana sasa, yule mtoto alikuwa yuko bright kweli kwa jinsi wao walivyokuwa wanamuona, alikuwa anamuona kama ana akili nyingi. Kwa hiyo wakamfundisha kusoma na kuandika. Alivyojua kusoma na kuandika, wakamfundisha elimu ya dini. Akaelewa vizuri, akawa katekista wa pale. Kwa hiyo akawa ni katekista wa katika hiyo mission ya Bura. Akaishi pale mpaka akawa mtu mzima, akachumbia, akaoa. Na huku sasa, huku kijijini walikotoka walishasahau, wanajua tu kwamba alishauawa.
Shauawa
Ingawa of course wamebebwa, lakini pengine walishauawa na kuuawa au walishapelekwa nchi za Uarabuni huko, kitu kama hicho. Basi akatumikia pale. Sasa binti ambaye amemuoa yeye ni binti ambaye na yeye pia alibebwa mateka na yeye. Kwa hiyo ni wa kutoka kijiji cha jirani huku huku.
huku huko Same.
Sasa sisi ni wilaya ya Mwanga.
Mwanga.
Yes, wilaya ya Mwanga Kilomeni huko. Kwa hiyo akawa ndo mke wake ameoa kule na wamezaa mtoto wao wa kwanza ambaye anaitwa Joakim, ambaye Joakim sasa ndo anamzaa baba yangu mimi.
Ndio.
Sasa baadaye sasa serikali ya wakoloni ikatangaza kwamba inavunja utumwa. Yaani utumwa hauruhusiwi tena.
Tena.
Yule babu kule sasa kule alipobatizwa huko alikuwa anaitwa Shengena, alipofika kule akabatizwa akaitwa Ignas. Kwa hiyo akamuoa mke wake kule ambaye naye aliitwa Victoria, wakazaa mtoto Joakim ambaye ndo kama nilivyosema ndio ambaye amemzaa baba yangu mimi mzazi.
Ambaye mzaa James sasa.
Yes, aliyemzaa James. Aha. Sasa serikali ikaja ya wakoloni ikaja kutangaza kwamba utumwa sasa hivi hauruhusiki, watumwa wote waachiwe huru. Sasa mimi mwanahistoria, maana mimi niko kwenye history zaidi, tunasoma kwamba kule mabara ya huko Ulaya walivyojenga viwanda vikawa vingi na mashine ya kufanya kazi, wakasema sasa utumwa uishe ili Waafrika wabaki waanze kupanda kahawa na mikonge wapate mali ghafi.
Maisha hiyo unanikumbusha malighafi, hiyo unanikumbusha ni abolition of slave trade, alafu ndo introduction of industrialization.
Mali ghafi. Aha. Exactly.
Aha.
Sawa. Kwa hiyo sasa basi wale wakoloni wakatangaza kwamba ambaye ana ndugu yake ambaye alipelekwa utumwa waorozeshe, waseme na walibebwa na watu gani. Kwa hiyo wale wanafamilia waliokuwepo nao wakaandikisha kwamba ndugu zao walibebwa, wanaitwa majina haya.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wale wakafuatilia sasa, wakoloni wale wakawa wanafuatilia mpaka wakaja kugundulika kwamba wako Bura, wao waliachwa Bura na baba yule ni katekista wa pale. Kwa hiyo ikawa sasa familia waende wakawachukue. Kwa hiyo wakateuliwa baadhi ya watu wakaenda mpaka huko Bura, wakamchukua Ignas Shengena pamoja na mke wake na mtoto, wakarudi kijijini. Sasa kule huyu ni babu mzaa babu.
Ambao sasa huyu ni babu yako. Babu mzaa babu.
Sasa akaja kule kijijini. Sasa alivyokuja kijijini sasa watu sasa wanamuuliza, imekuwaje? Umeweza kwanza hukuuawa, umekuja na afya njema, yani amekuja yani yuko vizuri kuliko na mke na mtoto na afya njema kabisa, hali nzuri kabisa ya maisha.
Amekuja sio vizuri tu, amekuja na mke, amekuja na mtoto, yani Ilikuwaje?
Ilikuwaje? Sasa akawa anaambia kwamba kuna tumefundishwa na sasa hivi ninamwabudu Mungu.
Mungu.
Yesu ndiye amenifanya kwamba nimekuwa hivi, nimekuwa salama miaka yote mpaka ninarudi hapa. Kwa hiyo huyu Yesu ndo sasa anaanza kuwaelezea huyu Yesu. Sasa wale wanaanza Yesu, sasa habari ya Yesu sasa wanaanza kuisikiliza.
Wapare hawaelewi hapo see.
Sasa wapare sasa Yesu. Sasa kwa sababu pia ni katekista, sasa kule ni mwalimu wa imani, ikawa rahisi sasa kuwafundisha. Kwa hiyo akaanza sasa kwanza na family members, familia yake, tuseme ukoo wake, sasa kuwafundisha Yesu kuhusu Yesu.
Yetu.
Kwa hiyo wao sasa kwanza wakiona tu kwamba jinsi huyo Yesu alivyo na nguvu, Ameweza kumsimamia ndugu yao mpaka anarudi akiwa vile.
Mpaka
Wakasema hakuna Mungu mwingine kwa kweli zaidi ya huyu. Yaani kwa kweli kwa kuamini ilikuwa ni rahisi.
ilikuwa rahisi.
Hakukuwa na kusema jamani hebu tuonyeshe miracle nani hii hizi.
Miracle ni mimi nimerudi. Hayo ndo maajabu ya kwamba nimeenda nikarudi.
Sasa kwa upande wa mke wake sasa, huyu mke wake na babu Shengena, nao wale naye na bana wote sasa wanafundisha.
Ndio. Walitoka kijiji kimoja.
Wanatoka kijiji kimoja cha jirani.
Kijiji cha jirani. Ndio.
Vijiji vya kule ni hapa tu na hapa, kwa sababu ni watu wachache wachache.
Ndio.
Kwa hiyo kule kwenye familia ya kwenye ukoo wake wale kabisa wakasema kwa kuwa huyo Yesu ametenda hiyo yote, hayo miujiza yote kwako na kwetu, sasa tunaamini na tunatoa hili eneo lote hili tunawapa, mjenge hapo kabisa na nyumba ya kufundishia hii mnayotufundisha, hii elimu mnayotufundisha ya Yesu, liwe eneo la kanisa.
Naye akaanza kufundisha.
Kwa hiyo kule kwa upande wa bibi sasa, mke wa Babu Shengena, wakatoa eneo ambao mpaka leo ndipo kanisa lilipojengwa la parokia, tunapaita tu misheni, au zamani hiyo walikuwa wanaita Kindi, yani ni sehemu ambayo iko inakaa utambarare, maana kule ni milimani.
Unaona paita?
Kindi ni sehemu ambayo ina utambarare.
Kini. Aha.
Hicho ni Kipare. Maana kule kuna milima mingi. Kwa hiyo lile eneo akapewa na familia kwa ajili ya kujenga kanisa. Kwa hiyo wakajenga kanisa pale la makuti, wakawa ndio wanafundisha wale wafuasi sasa kuhusu dini. Lakini sasa babu sasa kule, kumbuka kule bado hakuna padri wala kanisa halijaanzishwa. Yeye anawafundisha tu kwa jinsi anavyoona kwamba ngoja niwafundishe wamjue, tuwe tunasali pamoja. Isipokuwa sasa kila Jumapili alikuwa anaenda kusali Kilema. Kilema iko Moshi, maana kule kulikuwa na parokia kanisa.
Kilema kule njia panda kuelekea Marangu. Nani si unaelekea huko Kilema juu huko.
Yes, ukielekea huko Maua Marangu huko.
Maua huko.
Sasa ile ndio ilikuwa sasa ni parokia sasa.
Ndio.
Kwa hiyo kila Jumapili yeye wanaenda kusali kule Kilema.
Kilema. Tokea mbali.
Mbali sana.
Tokea huku Mwanga mpaka Kilema.
Mpaka Kilema. Sasa unaanza safari jana yake. Ili sasa mpaka kesho umeshafika kanisani.
Unafika. Wanatembea au walikuwa
Wanatembea, hakuna magari kipindi hicho.
hey, Mwanga Kilema.
Sasa hata walivyokuwa wanaenda Kenya, unafikiri kulikuwa na magari?
Say hiyo.
Ni wanaenda ikifika usiku wanapanda mti, wanajifunga hapo.
Wanalala.
Asubuhi ikifika wanaenda tena hivyo walivyokuwa wanaenda kuwachukua.
Ase?
Ndio. Basi sasa babu sasa akawashirikisha wale mapadi wa Kilema kwamba kule kuna watu, kuna waumini, watu wanaamini. Akaomba kwamba kama kuna uwezekano iwe ni kigango cha Kilema.
Ndio. Cha Kilema.
Yes. Kwa hiyo wale wa mapadi waliokuwepo pale wakapanga kuja kupaona, kwa kweli wakaja wakakuta watu wamesha elewa, wanaamini. Kwa hiyo ndo kukaanzishwa sasa kigango pale Kilomeni, ambapo nafikiri padri wa kwanza alikuwa ni Baltazari ambaye alikuja pale kwa ajili ya kuanzisha kile kigango pale, ambacho ni kwa historia ilikuwa ni kanisa tu la majani majani, na ndipo imani Katoliki ilipoanzia, kwa tuseme kwa jimbo la Same ndipo ilipoanzia, na ambaye mwasisi sasa alikuwa ni huyo babu yangu mzee Ignas Shengena Mndeme.
Na Shengena.
Ignas Shengena Mndeme.
Ndema.
Na sasa ukiona hivyo kwamba kutoka sasa kwa babu Ignas Shengena na watoto wake, yani sasa unakuta kwamba kizazi kile kimekuwa katika imani Katoliki.
Kina Joakim. Katoliki.
Kwa hiyo hakuna jipya. Yani kwa mfano sasa wewe unataka kuwa padre, unataka kuwa sister, wanaona tu kwamba ni mwendelezo wa ile ile kazi ya babu, kwa sababu alikuwa katekisa, mwalimu wa dini.
Mwendelezo tu wa ile ile kazi ya babu.
Kwa hiyo unajua kwa unavyoenda kuwa sister unaenda kuwa mwalimu wa dini kama babu alivyokuwa, kwa sababu pia ni msingi ulioko pale. Yaani ni msingi kwamba sisi kazi yetu ni kuhubiri, ni kutangaza Injili. Maana babu alishasema kwamba aliyetukomboa, anayetufanya tuwe vizuri, tuwe na kila kitu ni Yesu. Kwa hiyo huyu ndiye Mungu wa kweli.
Ndio.
Huyu ndio Mungu wa kuabudu, ndiye Mungu wa kweli. Kwa hiyo kila mtu amekuwa hivi hivi kwamba huyu ndio Mungu wa kuabudu, huyu ndio Mungu wa kweli. Kwa hiyo sasa inapofika kwamba mimi nataka kujiunga na utawa, kwanza Kuna masista shangazi zangu tayari walishakuwa masista.
Yaani ukoo ulikuwa una shida, yani kuna baba mdogo, kuna nani.
Kuna baba mdogo zangu mapadri.
Kwa hiyo unaweza kuna ukoo wa utawa.
Ehe, kwa kweli ehe. Kwa hiyo
Hebu sasa tudokeze na utuambie sasa vizuri uko utawani ambapo uliingia shirika, ulichagua dada wadogo Mtakatifu Francisko.
ndiyo. Ndiyo.
Sasa dada wadogo wanakupokea. Hebu tupitishe katika haya malezi ambao wao walikuwa wakikupatia hata hatimaye basi sijajua kama kuna nadhiri za muda kwao au ni kama vile mapadi, tukienda tumeweka ahadi tumemaliza.
Okay. Kwa kweli kwa shirika letu la Dada Wadogo wa Mtakatifu Francisko ziko hatua ambazo tunazipitia mpaka kuja kuweka nadhiri kwanza za mwanzo, alafu baadaye tuweke za daima.
Ndio.
Kwanza kabisa kuna hii hatua ambayo ndio ya kujua, ya kulifahamu shirika. Unalifahamu shirika alafu unakuja kuona. Kwa mfano kama wanafunzi walioko sekondari wanakuja, kuna ile tunaita kama NDC.
Kama ni si
Yes, kwa hiyo tunafanya wakiwa likizo.
naitwa uende ukaone Blue Band, mikate mitamu ya masista.
Yesu alisema njoni nanyi mtaona. Kwa hiyo wanakuja kama NDC na ukijiunga sasa ile hatua ya kwanza, sisi tunafanya malezi kwa muda wa miaka 4.
Ndio.
Hatua ya kwanza inaitwa ukandidati. Hii hatua ya kufahamiana na shirika kama NDC tunaita aspirant, yes, aspirant.
Esperanti.
Alafu ukishajiunga sasa pale mwaka wa kwanza ule unaitwa mwaka wa ukandidati, ambapo unakaa mwaka mmoja.
Ndio.
Alafu mwaka wa pili unaingia hatua nyingine inaitwa postulanti,
Ndio.
ambapo sasa upostulanti huo unakuwa pia na vazi lake maalum ambalo ni la kuanzia. Kwetu wanavaa vazi fulani la bluu na kitambaa kidogodogo, lakini kidogodogo lakini ehe.
Ndio.
Alafu unaingia sasa unovisi. Unovisi ni miaka 2. Kuna unovisi wa ndani na unovisi wa nje, kwa maana ile ya ile
Ni kwamba kama ile ya nje ni kwamba unaenda kwa ajili ya utume au inakuwaje?
aha, yani ile unovisi wa mwaka wa kwanza inaweza ikawa katika huo mwaka wa nje miezi 3 unaenda kwenye jumuiya ya masista wetu hao hao Little Sisters, unakaa nao na pale unaweza ukapangiwa kautume kwa kufanya kokote. Kwa hiyo pale una experience maisha ya jumuiya na watawa wenzako kwa muda kama miezi 3, alafu unarudi tena novisiati.
Jumuiya. Ndio.
Novisiati pale unamaliza, ukimaliza sasa ule mwaka ndio unaweka nadhiri za kwanza.
Nadhiri za kwanza.
Kwa hiyo ni malezi ni miaka 4. Sasa ukiweka nadhiri za kwanza pale sasa unatoka sasa unapangiwa kwenye jumuiya. Kumbuka nadhiri za kwanza zile unaahidi kwa muda. Uje, sio nadhiri sio za daima zile, ni kuahidi kwa muda. Kwa hiyo unapangiwa kwenye communities ambazo masista wetu wapo, na kule utapangiwa utume, kwa sababu kwanza kabisa kwenye shirika anayejiunga angalau awe amemaliza form 4 na amefaulu, au amemaliza form 6 au amemaliza chuo, lakini tuseme kuanzia form 4 uliyefaulu, na maana hata aliyemaliza form 6 alifaulu form 4. Kwa hiyo tuseme form 4 aliyefaulu na kuendelea.
Ndio.
Kwa hiyo huyo tunaamini kwamba ni mtu kabisa ambaye ameelewa kile anachokitamani. Kwa hiyo amefanya maamuzi sahihi. Sasa anapoweka nadhiri za kwanza pale, ataenda kwenye communities za masista, atapangiwa utume. Utume uko wa aina mbalimbali. Anaweza akapangiwa labda kufundisha dini kwenye mashule, anaweza akapangiwa kazi, mfano kama matroni, sisi tunafanya kazi sana shuleni. Anaweza akapangiwa kwenye vituo vyetu vya, tuna vituo vya walemavu, vituo vya watoto yatima, vituo vya wazee. Anaweza akapangiwa kule kuanza kugusagusa zile kazi ambazo ndio utume wa shirika.
Karama ya shirika hasa ni nini?
Aha, karama ya shirika tuna to serve the poor and the needy.
Walio maskini na wahitaji.
Masikini na wahitaji.
Ndio.
Aha. Masikini tunao kwa mfano hawa watu ambao Amezaliwa yeye ni mlemavu, mlemavu aidha wa akili, wa viungo.
Mlemavu. Ndio. Mm.
Hao ni masikini kwa sababu hawezi akafanya kitu kwa ukamilifu, yani hawezi akafanya yale mambo ambayo sisi ambao tumea viungo vyetu tunaweza kufanya, anaweza akafanya tu kidogo sana.
Mm.
Kwa hiyo hao ndo ni watu ambao tunawahudumia.
Mm.
Ndio maana katika kazi zetu unakuta tuna vituo vya walemavu, tuna vituo vya yatima, tuna vituo vya wazee. Kwa mfano kituo chetu cha watoto walemavu kwa hapa Tanzania kiko pale jimboni Same pale, kinaitwa Mama Kevina Hope Center. Aha, na wahitaji sasa, tunasema masikini na wahitaji. Wahitaji sasa tunaangalia uhitaji wa jamii inayotuzunguka.
Mm.
Jamii inahitaji nini? Sasa kila jamii kinachohitaji kwetu au lile hitaji la watu ndicho sasa tunatakiwa tukifanye. Kwa mfano sisi tunajenga mashule, tunajenga mahospitali, tunafundisha dini mashuleni kwa sababu watu wanahitaji elimu, watu wanahitaji kutibiwa, watu wanahitaji kujua neno la Mungu, watu wanahitaji kusaidiwa kwenye mambo ya kisheria, kwa hiyo tuna wanasheria pia.
Mm.
Kwa hiyo ndio tunasema kuwatumikia masikini na wahitaji.
Okay.
Yes.
Na pengine ili mtu aweze kuweka nadhiri za daima ndani ya shirika lenu, pengine inamchukua muda gani mpaka afike kuweka nadhiri za daima?
Ndio. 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 Okay. Ili kuweka nadhiri za daima unatakiwa baada ya kuweka nadhiri za muda unapewa kipindi cha miaka 6.
Miaka 6.
Miaka 6.
Mm.
Na katika kile kipindi cha miaka 6 unatakiwa ni kipindi cha kwako cha kuendelea kutafakari kwamba je, utaweza kuendelea kwa maisha ya milele?
Ele?
Kwa hiyo mwaka wa kwanza unaendelea kutafakari, ukiona sawa, unasema mama, naomba nirudie nadhiri.
Mm. Mm. Nadhiri zipi hizo?
Mwaka wa pili,
Hebu tusaidie kutuambia, maana katika hiyo miaka 6 nadhani kuna nadhiri ambazo lazima zitafakari kama anaweza kuziishi kweli.
nadhiri tuseme kwa mfano tuna nadhiri ya utii, kuna nadhiri hii huu ya Kifransiskani, utii, ufukara na usafi kamili.
Aha. Kumbe mna mikanda. Ndio. Na usafi kamili. Nadhiri 3.
Nadhiri tatu hizi, nadhiri zetu ni tatu. Kwa hiyo sasa tuseme anavyokaa mwaka wa kwanza akiona anaendelea kupendezwa, anamuomba mama, naomba nirudie nadhiri. Anarudia mwaka wa pili, mwaka wa tatu anarudia, mwaka wa nne anarudia kwa miaka 2, kwa maana ule mwaka wa tano hatarudia tena, anarudia kwa miaka 2 ili mwaka wa sita ukifika sasa ameshaamua kamili, sasa anaomba sasa kuweka nadhiri za milele ya maisha yote.
Na wapo ambao wanashindwa kuziishi nadhiri. Pengine wameweka nadhiri ya kwanza, ameenda na hapana, hapa si nyumbani.
Hapa ngoja ni wapo ambao wanaamua baada ya muda kuishi na labda mwaka wa kwanza wa pili, anaamua anasema nikiangalia mimi siwezi kuendelea.
Mm.
Kwa hiyo mtu akishasema hawezi kuendelea, anapewa anaruhusiwa kwa sababu yeye ndo anatakiwa aishi.
Mm.
Sasa kama hawezi, hakuna atakayeweza kuishi badala yake.
Unamwacha. Mm. Mm.
Kwa hiyo
Ipi ambayo pengine nyie umeona sana pengine hii watu inawashinda utii, ufukara, usafi wa moyo.
kwa kweli nadhani ambayo ni ngumu kwenye zote, yani binafsi naona ngumu zaidi ni ile ya utii.
Mm. Mm. Utii.
Ya utii.
Mm-hmm.
Ile ya utii naona kama ni ngumu sana, ni ngumu zaidi kwa sababu yani hapa nilipo hapa naweza nikapigiwa simu nikaambia sasa hivi nenda Sudani, kapaki vitu vyako sasa hivi tunakutuma Sudani.
Wengi wanaona ni ngumu sana. Mm. Ehe.
Hapo ukizingatia sasa hivi labda kuna dada yangu anaumwa huko hospitalini, ndo nasikilizia kwamba anaendeleaje, na hapa naitwa Sudani, lakini pia mimi nilishaacha yote, nilishaacha baba na mama, kama neno la Mungu linavyosema kwamba anayetaka kunifuata aache yote anifuate mimi.
Mm. Ndio. Mm. Acha yote na nifuate mimi.
Nilishasema nimeacha yote, lakini hapa sasa kuna, kwa hiyo unakuta saa nyingine unaweza ukashawishika kusema naomba unisubiri tu labda hata miezi 2 mama, kwa sababu kuna dada yangu mgonjwa angalau nimwangalie kwamba anaendeleaje ndio nije.
Ndio. Ndio.
Sasa unaona sasa hapo kwamba ule utii haujaenda moja kwa moja kama ambavyo ingepaswa, eh?
Moja na moja kwa moja, ni kweli.
Kwa sababu si ulishasema umeacha yote kwa ajili ya Yesu, na maana saa zote unatakiwa uwe tayari.
Ndio.
Ukiambiwa hiki tayari unanyanyuka.
Labda sasa sister, nijaribu kuangalia vazi lako, najua pia ni sehemu ya shirika, na unapoweka nadhiri za milele nafikiri pia unapewa vazi kwamba hili ndio vazi utakalolivaa na hili ndio vazi lako kama sister mtawa wa shirika la dada wadogo.
Ndio. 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 Ndio.
Hebu niambie siri ya vazi hili ni nini hasa kwa nyinyi wa dada wadogo? Vazi hili lina nini? Lina historia gani au lina nini hasa mpaka mkatengenezwa vazi la namna hii? Lakini si tu vazi, naona kuna alama nyingine ambazo nikiziangalia zinanipa maswali. Msalaba huu ambao nikiuangalia ndo ule pale Asizi pale Francisco alipoambiwa kalijenge kanisa langu. Nafikiri ndio msalaba wa aina hii.
Saint Damiano.
Mimi San Damiano pale. Mimi ninayo hii tau ya Kikapchini.
Naona tau. Oh.
Lakini nafikiri huo nao una historia yake. Mkanda nimeona unaelezea tu kuhusiana na hizo nadhiri, lakini pia walau tuambie kuhusiana na hayo.
Ndio.
Hebu tueleze kidogo hayo.
Kwanza kabisa sisi kwenye shirika letu tuna mavazi rangi zetu. Kwanza rangi zetu ni tatu. Tuna rangi ya nyeupe, kuna rangi ya cream na rangi ya brown. Brown sana sana tunawaonaga, tunasema ile wakapchini ndio sana sana tunaweza tukasema ya kikapchini. Sasa tuna ile rangi pia.
Ndio.
Kwa hiyo tuna rangi tatu. Na hizi rangi zinavaliwa tofauti tofauti, lakini zote tunazivaa. Kwenye vazi letu sioni upekee sana.
Yaani ninachotamani kufahamu, yani tunaona masista, kuna wanasista wana makanzu tu yametoka huko moja kwa moja yafunge hata mkanda. Sister wengine wana vikoi. Naona sasa wewe una kikoi, una kanzu, una mshipi. Sasa sijaelewa vazi hilo limekaa kaaje, yani je, ni kikoi peke yake au ni kanzu ya moja kwa moja?
Oh. Aha, kwanza kabisa hii ni kanzu. Hii ni kanzu ya mikono mirefu.
Ndio.
Hiki unachokiona cha juu hiki ni kama vile ningesema hebu ngoja nivae sweta au ngoja nivae kikaoshi au ngoja nivae koti, ndio tu kama hiki cha juu. Sema tu chenyewe kinafanana na kanzu. Aha, yeah.
Okay.
Kwa hiyo kanzu yetu kwanza tuna hii yenye marinda, alafu kuna ingine inakuwa haina marinda. Yaani tuna mishono miwili. Mishono wa marinda na mishono ambao hauna marinda. Kwa hiyo unakuwa unaamua kushona ipi ipi, lakini angalau mishono usiwe ukawa na mshono mmoja tu, hata ukiwa na mishono yote ni sawa pia.
Ushona wewe unaamua ipi unataka. Na msalaba?
Msalaba huu tunatumia msalaba wa Saint Damiano ya ambao ni msalaba wa Kifransiskani pia. Lakini tukiwa wanovisi tunatumia tau kama hiyo ya kwako.
Mkiwa novisi natumia tau.
Ehe,
Ndio. Kwa hiyo mimi na mimi ni novisi.
kwa hiyo kwetu wewe hapo ni mnovisi.
Mimi ni mnovisi.
Leo umekaa hapo mnovisi.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo hii ni msalaba tu ambao nao ni wa Kifransiskani, na sisi kwa sababu ni Wafransiskani tunatumia huu hapa wa Saint Damiano.
Okay.
Ndio.
Sawa. Nimeona mengi kuhusiana na shirika na saizi at least na mimi naanza kujua jua sasa. Hata binti yangu akitokea Mungu akanibariki naweza nikasema okay, dada wadogo ni shirika zuri, naweza kuungana nalo kuishi karama ya Mtakatifu Francisco.
Kabisa. Ndio.
Lakini pengine tujaribu kuangalia baada ya kuweka nadhiri ni wapi na wapi hasa uliweza kufanya utume wako.
Okay. Baada ya kuweka nadhiri nimefanya
Nadhiri sasa hizi ni za daima au bado hujafika ile nadhiri?
za daima nimeshaweka.
Tayari ilikuwa mwaka gani?
Za daima nimeweka 2013. 2013 ndio niliweka nadhiri za daima.
Ndio.
Yes.
Kwa sasa ni miaka 10 tangu uweke nadhiri za daima.
Yes, lakini sisi tunahesabia tangu nadhiri za mwanzo.
Tangu nadhiri za mwanzo ambao ni miaka 10 na ngapi au 20?
Sasa hivi na miaka 17.
Ah, hongera sana.
Kwa hiyo naanza kukaribia karibia jubilei ya miaka 25.
Bado mpaka tufike 20, 21, 2, 3, 4, 5.
Lakini unaanza kusogeza sogeza, kuhesabu hesabu siku zilizobaki.
Sawa.
Yeah.
Hebu tupitishe katika utume sasa.
Nimefanya utume Nimefanya Chanjale.
Chanjale ni wapi?
Chanjale iko seminari ya jimbo la Same. Pale nimefanya, kuna complex pale ya seminari na shule inaitwa St. Stephen.
Ndio.
Kwa hiyo mimi pale sasa tuna nyumba convent pale ambao wengine wanahudumu seminari, wengine wanahudumu St. Stephen. St. Stephen ni shule ya ambayo inamilikiwa na mabradha wa jimbo Katoliki la Same. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye shule ya mabradha pale. Aha, hapo nimefanya kazi, alafu pia nimefanya kazi kwenye, nimefundisha kwenye, by profession mimi ni mwalimu.
Mwalimu.
Mwalimu nimesomea St. Augustine University Mwanza na kuhitimu digrii yangu ya ualimu wa sekondari.
Ndio.
Kwa hiyo ni mwalimu.
Hiyo ulienda baada ya kuwa sister au kabla?
Nilienda nikiwa sister, ehe.
Oh.
Sasa nimefundisha pia Mother Teresa of Calcutta Secondary Girls Secondary School. Iko pale pale jimboni pale, Uaskofuni pale. Kuna shule ya sekondari iko pale. Alafu pia nimefanya kazi Bagamoyo.
Bagamoyo.
Ehe, ambapo sasa hivi ndipo ninapofanya utume wangu huko Bagamoyo.
Sehemu gani Bagamoyo?
Nafundisha kwenye shule za Marian kule Bagamoyo.
Marian. Fahamu hilo tu. Pengine mitihani ya wanafunzi ilikuwa mingi sana kusahisha ukaona ni shida, lakini ukapambana nayo ikaenda. Shirikani huko kote ulipopita, mama wakuu wapo. Mama wa nyumba wapo pale. Kote huko kweli hakukuwa na changamoto yoyote, mliishi kama malaika.
Kwa kweli hizo changamoto zipo, tuseme tu zipo, lakini sasa kuzispecify maana
Basi hebu tuambie unaonekana pia kwako changamoto hazikuwa swala gumu sana, kwa sababu pengine ya uchangamfu wako na vile ambavyo Mungu amekujalia karama za kuishi na watu mbalimbali. Hebu tushirikishe vipaji na karama ambavyo unahisi hivi Mungu amenipatia na ninapokuwa na watu wanafurahi kwa sababu wanamuona Mungu kupitia mimi kwa vipaji hivyo.
Okay. Kwa vipaji kwa kweli, kwanza kabisa mimi ni mtu ambaye outgoing, yani nachangamana sana na watu,
Ndio, naonekana.
kwa kweli kukaa na watu, kusocialize, kucheka hivi, kwa kweli mimi hiyo naweza. Kwa hiyo inanisaidia, inanifanya naweza kuishi na watu mbalimbali na pia kuwasikiliza watu. Kwa sababu mtu anaweza akawa anakueleza kitu chake, nikamsikiliza, kumbe kwake ikawa ni kitu kikubwa sana. Kule tu kumsikiliza. Sasa mimi nimejua tu nimemsikiliza, maana sijawa hata na solution ya kile anachosema.
Ndio.
Lakini unakuta kwamba amefarijika kwamba nimekuwa na sikio la kumsikiliza ule tu muda. Kwa hiyo hii sasa ya kuongea na watu, kuwachangamkia watu. Kwa hiyo watu kwa kweli hiyo nasema kama ni kama kipaji, kwa sababu naona watu wanaona kwamba wamefarijiwa, wameguswa. Lakini pia mimi ni mwimbaji, napenda kuimba sana, kama kipaji changu kwa kweli napenda kuimba na ninaimba kwa kweli, na nakitumia kipaji changu kwa ajili ya kueneza Injili, kutangaza Injili.
Oh. Tangaza Injili.
Ehe.
Nimeona huko mtandaoni kidogo. Hivi una akaunti yako ya YouTube inaitwaje?
Ya YouTube ndio. Akaunti yangu ukiandika Regina Mndeme ile inakuja. Kwa hiyo ukikliki tu pale sasa unaziona nyimbo zangu.
Regina Mndeme.
Regina Mndeme.
Mimi nimefanikiwa kuona nyimbo moja ambayo nafikiri ni ya karibuni tu hivi, na kwa kuwa tupo kipindi cha Kwaresma, mimi ningependa walau washirikishe.
Ndio. Ehe.
Niliona pale mtunzi ni Hilary Bwagidi, lakini hebu mimi ningependa walau kidogo utushirikishe kwa sauti ambayo uliimba vizuri mule, basi utushirikishe katika hilo nasi tukusikie vizuri katika Kwaresma hii, tuishi na kuikiri imani yetu kwamba kweli Yesu alikufa kwa ajili yetu nasi tubadilike.
Ndio. Oh. Ambao ni ule wimbo wa tafakari rohoni.
Tafakari rohoni.
Leo kwa sababu sauti yangu haiko vizuri, lakini nitajitahidi tu hivyo hivyo.
Yaani hiyo sisi ndo hiyo ndo nzuri, yani tunaitaka hiyo.
Maana na hali kidogo ya kama mafua mafua hivi.
Ndo nzuri hiyo.
Okay. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu, nirudieni mimi
Mbona kidogo? Kwani hapo tutarudi kweli sister?
Niendelee.
Hebu tupe vizuri kabisa yani. Inatoka hapo kwa mioyo yenu yote.
Kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu.
Nirudieni
Nirudieni mimi kwa mioyo yenu, nirudieni
eni mioyo yenu, mimi kwa mioyo yenu yote.
mimi kwa mioyo yenu yote.
Asante sana, ninamshukuru sana sister. Hapo umetupeleka sehemu nzuri kabisa ambapo sisi tunashukuru kusafiri na wewe tangu mwanzo wa kipindi mpaka hivi sasa.
Ndiyo,
Nikupe wasaa huu, hebu ongea na mabinti wazuri warembo ambao Yesu Kristo anawahitaji.
ndiyo.
Siku moja nao basi wafikirie kwamba kuna shirika la wadada wadogo wa Mtakatifu Francisco.
Asante sana ndugu Daniel kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hiki cha Wito Wangu. Wito wangu kwenu mabinti, ninawakaribisha na waalika kwenye shirika langu, shirika letu la Dada Wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi. Nawakaribisha mjiunge nasi ili muweze kumtumikia Mungu kwa kupitia shirika la Dada Wadogo wa Mtakatifu Francisco. Makao yetu au ofisi zetu kwa hapa Tanzania ziko jimboni Same. Kwa hiyo unapoandika barua yako ya maombi utaandika hivi: Mkurugenzi wa miito, Dada Wadogo wa Mtakatifu Francisco, sanduku la posta 222, yani 222, Same, Kilimanjaro. Sisi tunafanya utume wetu katika nchi za Uganda, kama nilivyosema ndipo shirika lilipoanzia Uganda. Tunafanya utume wetu Kenya, tunafanya utume wetu Tanzania na tunafanya utume wetu Marekani, USA. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na katika hizo nchi ya Tanzania, Kenya na Uganda, hizo zote tuna nyumba za malezi ambazo watoto wanalelewa kutokana na uhitaji wa uhitaji. Na kama nilivyosema, sisi karama yetu ni kuwahudumia wahitaji na masikini, nilivyoelezea pale mwanzo. Kwa hiyo tunafanya kazi mashuleni, tuna mashule, tuna mahospitali, tuna vituo vya wenye uhitaji, watoto wachanga, kuna wazee, kuna walemavu. Kwa mfano kwa hapa Tanzania tuna kituo cha watoto walemavu kiko pale Same, kinaitwa Mama Kevina Hope Center, ambapo pale kuna watu walemavu wanaishi pale. Kwa hiyo ni moja ya karama ya shirika. Kwa hiyo tunawakaribisha sana muweze kujiunga kwa kutumia talenti zenu. Lakini tunapokea mabinti ambao tayari wameshamaliza form 4, kuanzia form 4 na mwenye ufaulu tunamkaribisha anajiunga, na kama hajapata ufaulu lakini awe ameenda amesoma kozi yoyote ambayo cheti kinatambulika na serikali, pia tunampokea. Kwa hiyo karibuni sana dada wadogo wa Mtakatifu Francisco, tuendelee kumtumikia huyu Yesu ambaye ametupa pumzi, anatufanya tuwe hai. Tuendelee kumtumikia. Asante sana. Mungu awabariki sana. Jugo Media katika utume wenu, daima tuko pamoja.
Nakushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, ambaye ulikuwa nasi katika kipindi hiki cha Wito Wangu. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu ambaye kamwe sichoki kutafuta nafasi za kuwawezesha nanyi muweze kupata nafasi ya kujiongea katika wito wenu. Kama bado haujachagua, basi ni wakati wako. Mimi nimekwisha chagua wito wangu, nami ni ndoa takatifu.
Nyuma ya kamera yuko Asa Stewart ambaye leo ndio anahakikisha tunaonekana vizuri. Nilikuwa naye Sister Regina James Mndeme katika kipindi hiki cha Wito Wangu. Nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki. Kwaresma njema.